Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mjadala mzito sana baada ya CAREN SIMBA mrembo kwelikweli huyu kuweza kutokea kwenye video ya kwake Konde Boy, video ya Single Again, na mwanamke huyu akifananishwa na Kajala Masanja. Sasa mjadala umeweza kuibuka, watu wanasema wanataka kuuliza, wanataka kujua ni nani kati ya hawa wawili, kati ya Kajala Masanja pamoja na CAREN SIMBA anaweza kachukua, yani anamchukua mwenzie, yani anamzidi mwenzie na kumwacha benchi. Kwa maana yake kati ya CAREN SIMBA pamoja na huyu mwanadada Kajala Masanja, nani ambaye anavutia kwa muonekano wa sura, lakini pia shape, nani ambaye anakimbiza sana? Ni hapo kuna video mbili ambazo zimeweza kupostiwa na peji moja hapa ya udaku, wakijaribu kuangalia wanajaribu ku compare kati ya CAREN SIMBA pamoja na Kajala Masanja, ni nani ni best kuliko mwenzie. Na hapo kuna video ambazo zimepostiwa. Kuna video ambayo ya siku ya juzi Kajala Masanja aliweza kuposti akiwa anaonyesha jinsi alivyojaliwa nyuma, nyama nyama za kutosha, akiwa na katika katika vile. Lakini pia kuna video ambayo CAREN SIMBA ameposti, ilipostiwa akiwa anacheza cheza. Watu wanataka kuona je, who the best, nani ni bora kati ya Kajala pamoja na CAREN SIMBA. Kwa upande wangu mimi bila kupepesa macho, na mimi lazima niwe, kwa sababu na mimi ni binadamu, na mimi pia nina moyo, na mimi pia ninaona. Hapa wamezidiana kidogo kidogo sana. Ukiangalia kwa upande wangu sura ya mwanadada CAREN SIMBA mimi navutiwa nayo, lakini shepu hapa namwachia kapteni, ndo aga mtaalamu wa mambo ya kuangalia nani mwenye shepu ya ukweli, nani ambaye shepu yake si nyama nyingi sana, ni za kati. Kwa hiyo mimi kwa upande wa sura nitachukua CAREN SIMBA, kasura kake kidogo kama vile anawiaga uso maziwa, lakini si kwamba Kajala ni mbaya, Kajala pia ni mali safi, ila Konde Boy pia ndo ana maamuzi ya mwisho, kwa sababu tunaweza kusema sisi hivi, lakini Konde Boy yeye ndo anaona ndani nje, nani ni bora nani sio bora kati ya hawa wawili. Mmoja amemtumia kama vile video vixen kwenye ngoma yake ya Single Again, lakini mmoja alikuwa ni mpenzi wake. Kwa hiyo mjadala ni mzito sana. Hebu tuangalie kwanza video mbili ambazo zinaweza kupostiwa ya Kajala Masanja lakini pia ya CAREN SIMBA.
Hataki unapendeza mchumba chuna, msinione chamtuliwa na mtu chuma, basi mwambie sawa sawa sawa, oh, mwambie yes, sawa sawa sawa.
Kwa hivyo tutaka kuangalia, huyu akasema kwamba jamani, Karen au Kajala nani bora? Huyu akasema kwamba Kajala ni moto. Huyu akasema kwamba siwezi sema chochote ili hali sina uwezo wa kuwapata, acha nihangaike na kina Mwantumu huku mtaani kwetu. Sitaki kuongea chochote wakati sina uwezo wa kuwapata hawa wanawake. Hata kama nikisema ni Karen sina uwezo wa kumpata. Wasema umeamua, umeua hii comment nilikuwa naitafuta. Wasema usifananishe Bumunda pamoja na Baga. Si umejua? Si umejua kutofautisha? Wasema sasa tunataka tujue Bumunda ni nani, ni Kajala au ni nani? Wasema kwamba nyie ila huyu. Wasema kwamba Karen ana kalio sema ana kitambi ndio maana hanogi. Yaani ni mzuri sema ana kitambi ndio kinamharibu. Right, kama singekuwa na kitambi angekuwa vile Kajala mtu wa gym gym, basi angekuwa ni mzuri kuliko Kajala. Wasema issue inakuja tako na tumbo na mapaja. Tako na tumbo ni mapacha yanayofanana. Ukipunguza tumbo kidogo tu tako nao linasepa. Bora aendelee kuishi hivyo hivyo na tumbo lake ili tako lake libaki. Unasema kwamba Karen ni fire, ni flyer. Unasema kwamba Kajala ana kazi, Amechuja. Wasema utamu wa chai ni sukari, tumuulize Makonde anapenda kitu gani, tepetepe au kigumu kama jiwe? Hapo ndo tutajua nani ni bora. Wasema Karen yuko bi mkubwa, huyu ni mzuri sana. Wasema mjini njoo na akili, mjini njoo akili, njoo na akili zako, maisha utayakuta huku huku, okay? Wasema acha kulinganisha Karen Simba na wabibi ambao period zao zishakata. Naomba uheshimu sana. Wasema Kajala atabaki kuwa Kajala tu. Wasema hilo lingine kama taila tu jamani, halijielewi. Wasema timu Kajala, mimi nampenda Kajala no matter what wataongea vipi, lakini hii huyu she is the best kuliko huyo Karen Simba. Wasema Kajala ni moto, huyu mwingine tumbo lake kama kifurushi. Hapana, siwezi kwenda kwa Karen Simba kati Kajala yupo. Wasema Karen anataka ubaya sana, hili tako ni kama ziwa, likiwa halina sidilia linalala, likiwa na sidilia linasimama. Makalio ya Karen hakuvalisha chupi, ndo maana kwenye video imepwaya, yani makalio kama vile tepetepe. Hapana, huyu si mwanamke. Wasema mimi napenda mwanamke awe na mwili mlaini kama Karen Simba, Fahyvanny, Zari Bosedi, Mobeto pamoja na Inuoya. Sipendi mwanamke awe na mwili ambao umekomaa, yani hapo kwa kweli sivutiwi na mtu wa hivyo. Wasema Karen Simba usimfananishe na huyo mnuka dash dash. Wasema Karen Simba chombo, shape yake ni nzuri, sio huyo kikongwe. Wasema wote sura zao ni mbaya, sema nini kinachowabeba ni makalio yao hayo makubwa, unless otherwise kwenye sura bora hata Karen. Wasema listi yangu ya hapo juu Aunt Ezekiel pia yumo. Wasema mamae nabeba hii Karen Simba, yani huyu mtoto ni raha sana, ni mzuri. Wasema kwamba Kajala ni mzee, ana mwili lakini sura hana. Wasema Kajala ni lake limetepeta sana. Wasema kwamba Karen ni moto akotea mbali. Wasema mimi Karen tu ndo nampenda sana. Wasema kwamba Karen yuko vizuri. Naona Karen anazidi kupata kama ni kura basi anaweza kama ameshinda. Mpaka sasa hivi atakuwa anaongoza kwa asilimia 65 kwa 35. Wasema kwamba hawa wadada nikitazama picha zao zilizojaa filter naweza jipigia nyeto bure. Okay, wataalamu wa mambo wale wataalamu wa wapiga. Wanasema kwamba sasa hivi ni wasanii wachache sana wanaofanya mziki, wengine wameishiwa mbinu, wamebaki kuwakaza wameishiwa mbinu, wamebaki kuwaza kitu gani kwa sasa kinapeleka mjini, anatafuta kutrend kwa siku moja. Yani mziki umewashinda kabisa. Hawafanyi mziki tena mzuri kama zamani. Sasa hivi wanawaza kutrend tu. Wasema Karen she is so beautiful bana. Kajala hana mwendo, hawezi kulingana na huyu mtoto. Wasema ila Kajala ni mzuri lakini hii video nguo yake chupi nje nje, hata kama ni wewe hapo lazima umchukie Kajala, lakini Kajala ni mzuri. Sema tuko hapa amejaribia mwenyewe kukaa uchi. Wasema huyo Kajala anajizalilisha tu. Muda wa kupumzika sasa hivi na kumwachia Paula yeye atoke kwenye hizi mitandao za kijamii, maana time yake imeshakata. Wasema Kajala lazima iwe na bana sababu anabeba vyuma. Sasa hivi ni wasanii wachache sana. Okay, nimerudia comments. Wasema hiyo ni Karen. Karen ni fundi, ni mzuri, anavutia, muonekano tu mpaka kila kitu. Wasema kama Kajala huo mgongo umekomaa kama Harmonize, but Karen ametisha sana, ni mzuri mno. Wasema Karen tako laini, sio kama huyo mwingine, tako gumu kama maisha yangu hapa. Karen ndo mzuri jamani. Karen she is so beautiful jamani. Tuacheni wivu, Karen ni mzuri. Hao ni mashabiki jamani. Wakiongea wakiwa kwenye 1 and 2 wakijaribu kujadili hii mada, nani mzuri, nani anavutia zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, wewe comment yako pia step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibre.